Bidhaa nchini KEBS imetangaza mikakati mipya ya kudhibiti ubora wa bidhaa nchini katika juhudi za kukabiliana na bidhaa gushi zinazonunuliwa kutoka kwa mataifa ya nje. Haya yanajiri baada ya kutokuwepo kwa muda wa washikadau wa kudhibiti bidhaa zinazoingia humo nchini PVoC. Kulingana na mkurugenzi msimamizi wa taasisi ya KEBS Bernard Njiraini, anasema wanafanya juu chini kuhakikisha wale wanaoingiza bidhaa humo nchini wanachukua muda mfupi kufanya mchakato huu.
Kazi humu nchini.
I'm seeing a situation whereby we will be having several inspection agencies that are local with the required capacity, employing not less than 20,000. Some of you being CEOs in those companies and helping move commodities into the country and those that are in transit, helping this country grow. And
Licha ya KEBS kukagua ubora wa bidhaa, sasa imeweka mikakati kabambe ya kulainisha sekta hiyo kama njia moja ya kuhakikisha mchakato wa kukagua bidhaa katika bandari ya Mombasa na pia uwanja wa ndege unafupishwa. Wakati bidhaa zinapofika katika bandari ya Mombasa au kwenye uwanja wa ndege, ni lazima zikaguliwe, na wakati mwingine mchakato huu huchukua muda mwingi, kwani ni sharti stakabadhi za bidhaa hizo zikaguliwe. Pia bidhaa hizo hukaguliwa ndani ya mahabara na vilevile hali ya bidhaa hukaguliwa.
Again, the documentations to verify. We'll do random sampling, physical inspection, and that will also facilitate free movement of these goods into the country. And there are those categories of goods that are very high risk or are categorized as high risk. Those ones will have to do tests to ascertain they meet the requirement.
Haya yanajiri baada ya mkurugenzi msimamizi wa KEBS Bernard Njiraini kuwahamasisha Wakenya kuhusiana na ukaguzi wa ubora wa bidhaa, ambapo washikadau wa kukagua bidhaa za kutoka mataifa mengine kutamatisha mkataba wao na KEBS.
We are prepared and we have set up a procedure that guarantees that everything that comes into the country meets the requirement. We have on a risk-based criteria, categorized various products. There are those that are low risk and those that will be inspected and through documentation, where it is the responsibility of the exporter to demonstrate that the goods that is exporting to Kenya meets.
Catherine Wewa, LookUpTV.
Taarifa yake Catherine Wewa ndio itakuwa inatupeleka katika muda kidogo.